Karibu sana. Mimi ni Samson Charles na kama nilivyokujuza niko na msemaji wa idara ya uhamiaji hapa nchini Ali Mtanda ambaye ameshafika, tukiangazia udhibiti wa wageni kuingia nchini. Karibu sana ndugu yangu Mtanda.
Asante sana, nakushukuru.
Tumeona kesi za corona hapa nchini Tanzania kwa asilimia kubwa ni kwa watu waliotoka nje ya nchi na sio ambao wako ndani ya nchi. Tunaweza tukasema kwamba uhamiaji mna jukumu kubwa sana kuhusu swala hili, huenda kuliko taasisi nyingine yoyote, si ndio ndugu Mtanda?
Labda niseme tu kwamba jukumu la kupambana na ugonjwa huu hatari wa corona ni jukumu la taasisi nyingi za kiserikali.
Ndio.
Kumbuka kwamba pale mpakani tuna taasisi nyingi ikiwemo pamoja na idara ya uhamiaji. Ni kweli kwamba idara ya uhamiaji ndio yenye dhamana ya kuweza kudhibiti uingiaji, ukaaji na utokaji wa watu na wageni hapa nchini. Kwa hiyo sisi tunachokifanya kwanza ni kuwahimiza wageni wote wanaotarajia kuweza kuingia hapa nchini basi ni lazima wapite katika vituo halali vya kuweza kutoka na kuweza kuingia hapa nchini. Vituo hivi tunavyo vingi, tunavyo vituo ambavyo kwa njia ya barabara. Fahamu tuna Namanga, Tunduma, Horohoro na vile vituo vyote ambavyo tunavifahamu. Lakini tuna vituo kwa njia ya maji, bandari zetu ambazo zinaweza tumepakana na nchi kadhaa. Lakini vile vile kuna vituo vya anga kwa maana viwanja vyetu vya ndege. Hapa tuna viwanja vitatu, takriban vitatu vya kimataifa: Julius Kambarage Nyerere, Amani Abeid Karume, lakini na Kilimanjaro International Airport. Kwa hiyo watu wote kwa kipindi hichi na sio kwa kipindi hichi tu, katika siku zote tulikuwa tukiwahimiza kwamba wapite katika maeneo yale, kwa sababu moja tu kwamba maeneo yale ndipo kuna zile huduma sasa, kuna facilities zile ambazo mgeni akiingia anaweza sasa akaweza akakaguliwa vizuri. Kwa hiyo utaratibu uliopo ni kwamba mgeni anapoingia ni lazima kwanza aweze kupita sasa katika ile timu ya Wizara ya Afya ambapo wapo ataweza kachekiwa. Basi atakapokuwa wamejiridhisha sasa kwamba huyu mgeni basi hana viashiria vyovyote vya maambukizi, ndipo sasa tunaweza kuja idara ya uhamiaji na kuweza kuruhusiwa kuweza kuingia nchini. Kwa hiyo huo ndio utaratibu ambao unatumika na hivi tunavyozungumza maafisa wetu wanafanya kazi bega kwa bega na maafisa hawa wa afya, lakini na wadau wengine wote walioko pale mpakani kuhakikisha kwamba utaratibu huu unazingatiwa.
Naam.
Naam.
Wakati huu ugonjwa unagonga hodi kuingia majirani zetu Afrika Mashariki ikiwemo Kenya, mlikuwa mmejiimarisha vipi mipakani na mligundua nini kabla haujaingia hapa nchini?
Tulikuwa tumejipanga vizuri kama ulivyosema kwamba tayari timu vikosi kazi vilikuwa tayari vimeshaweza kujipanga pale mpakani kwamba popote pale mtu atakapoweza kuingia basi aweze kuchekiwa kwanza afya yake kabla ya kuweza kuruhusiwa kuweza kuingia hapa nchini. Kwa hiyo maandalizi yalikuwa ni mazuri, lakini pia tulikuwa tumejipanga vile vile kuweza kushirikiana na vyombo vingine vyote vya ulinzi na usalama kuweza kuangalia kwamba yale maeneo ambapo watu wanaweza kupita kuweza kuingia nchini kwa maana ya vile vipenyo, basi tunafanya doria na misako maeneo hayo na kuweza kuangazia zaidi maeneo yale ili kuhakikisha kwamba watu hawajipenyezi kuweza kuingia hapa nchini, kwa sababu tunataka watu wote wapite kama nilivyosema hapa awali kwamba wapite katika kituo kile ambacho ndipo huku kuna zile huduma, kuna facility ambazo ziko pale kwa ajili ya mtu kuweza kukaguliwa, na tofauti kwamba mtu akipita katika maeneo ambayo hayaruhusiwi kuweza kuingia nchini au maeneo yasiyo rasmi ya kuweza kuingia nchini, na ni changamoto kwamba mtu kama huyo kuweza sasa kuweza kumpata na kuweza. Kwa hiyo tulipita kufanya elimu kote, na ndio desturi yetu, tunapita katika maeneo yote ya mipakani kwa ajili ya kuweza kukutana na makundi maalum yenye ushawishi kwa jamii, kwa sababu tumeweza kuenda katika mipaka mingi tu, kuna Holili, kuna Horohoro, kule ambapo tunaona kabisa kuna changamoto za upitishwaji wa wahamiaji ambao ni haramu, na kuweza kukaa na hao watu na kuweza kuwaelimisha, si corona tu, lakini hata magonjwa mengine kama Ebola pamoja na homa ya manjano na athari za kuweza kuwaingiza nchini wahamiaji haramu kwa ujumla. Kwa hiyo tuliwaelimisha wananchi wa maeneo yale yote kuweza kujipanga sasa na wao wawe kwamba ni msaada mkubwa, kwa sababu tunafahamu kama vyombo vya ulinzi na usalama ni wachache, lakini wananchi wao ni wengi zaidi. Na utaangalia kwa sababu ya maeneo ya viliko vipenyo wakati mwingine inakuwa ni umbali mrefu. Kwa mfano tu ukichukulia mkoa wa Arusha una takriban vipenyo 8. Chukulia mfano wa kipenyo kimoja tu cha pale Sinya ambacho Kutoka Namanga katika mpaka rasmi hadi kufikia pale Sinya kuna kilomita zaidi ya 51, lakini mara nyingi imekuwa ni kuna shughuli za kimasoko ambapo kwa kila wiki kuna kuwepo na mnada pale. Kwa hiyo maeneo haya yote sisi tumeweza kuiainisha kwa nchi mzima, sio tu kwa mkoa wa Arusha, na kuweza sasa kuweza kujipanga vizuri kwa maana ya kuweza kuweka askari wetu, lakini vile vile tunatumia vile vile askari wengine wanasema kama lile jeshi la akiba kwa maana ya mgambo kuweza kutusaidia kuweza kuweka ulinzi katika maeneo hayo, lakini tukishirikiana na wananchi wa maeneo hayo. Kwa hiyo wananchi waendelee kutoa ushirikiano hasa katika maeneo yale ambayo nasema kama njia zisizo rasmi za kuweza kuingia nchini, ili kuhakikisha kwamba watu hawajipenyezi na kuweza kupita maeneo hayo na kuweza kuleta athari.
Je, kuna mpango wowote wa kusitisha visa kwa wageni ambao wanataka kuingia Tanzania? Kwa sababu tumeona kwa asilimia kubwa wale wa mwanzo mwanzo ambao walibainika kuwa na virusi vya corona hapa Tanzania, kuna raia wa kigeni wapo na baadhi ya Watanzania ambao wanatokea katika nchi zilizoathiriwa.
Tumeangalia utaratibu wa utoaji wa visa na kuona kwamba tunaowapa visa ni wale tu ambao ni watu muhimu wa kuweza kuingia hapa nchini. Na vile vile kwamba lazima waweze kupitia utaratibu. Kwa hiyo tofauti na ilivyokuwa awali kwamba mtu anaweza kaja kuingia kwa matembezi. Kwa hiyo tunayempatia visa tunahakikisha kwamba tumeweza kumchuja vizuri, na bahati nzuri uwasilishwaji wa maombi ya visa kwa sasa hivi yako kwa njia ya kielektroniki. Kwa hiyo mtu anaomba visa akiwa huko huko aliko kabla ya kuweza kuingia nchini. Kwa hiyo tukipata maombi yake tunaweza kuyachambua vizuri, tukaona kama huyu mtu hana umuhimu wa kuweza kuingia nchini kwa sasa hivi, basi tunamshauri kwamba huyu mtu aweze kuahirisha safari yake mpaka pale hali itakapoweza kutengamaa. Kwa hiyo hata hivyo unaweza kuona kwamba idadi ya watu ambao waweza kuingia hapa nchini wageni imeweza kupungua kutoka 127,339 mwezi wa pili hadi kufikia watu 57,590 katika mwezi huu wa tatu. Kwa hiyo hao wote tumeweza kuweka kwamba labda kuweza kuwachuja na kuweza kuona kama tunaotoa visa ni wale tu ambao wana umuhimu wa kuweza kuingia hapa nchini, lakini si kila mtu ambaye tunaweza tukampatia visa. Kwa hiyo ni njia vile vile ambayo tumeweza kuitumia kuweza kuchuja na kuweza kuona kwamba hawa watu, na tunaweza tukaangazia zaidi hasa katika maeneo yale ambapo mataifa yale ambayo yameweza kuathirika zaidi na ugonjwa huu. Kwa hiyo huko tumekuwa tukiwekea macho na kuweza kwamba hatutoi visa kwa mtu ambaye hana umuhimu wa kuweza kuingia hapa nchini, bali tumeweza kuomba kwamba wasitishe safari zao kwa sasa hivi hadi pale hali itakapokuwa imetengamaa. Hata wale wengine ambao tumeweza kuwapatia visa kwa kipindi cha nyuma, basi vile tumeweza kuambia kwamba kuwashauri kwamba waweze kusogeza mbele ya visa zao hadi pale ambapo tutaona kwamba tayari tumeweza kuweza kupanga vizuri.